Viongozi wa dini ya Kiislamu kaunti ya Mombasa wamemtaka kiongozi wa muungano wa Azimio asitishe maandamano na kushiriki mazungumzo. Viongozi hao wa Muslim World League wamesema maandamano ya siku 3 mfululizo huenda yakaathiri masomo na masuala ya ibada.
Ijumaa kama hivi tutashindwa kuja misikitini. Kwa hiyo tunawaomba wakae chini wazungumze, ili mambo mengine yaweze kuendelea na haya mambo ambayo ya fujo yasimamishwe.
Tunawanasihi hawa viongozi waweze kuketi chini na serikali, waweke ajenda yao juu ya meza, ipatikane njia ambayo kwamba suluhisho itapatikana, lakini kwa njia ya amani.
Nao viongozi wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini wamemtaka Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga waajibikie taifa kwa kutowagawanya wananchi.
Excellency, do not allow this country go down this path.
Viongozi hao wamemtaka Rais Ruto na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kutupilia mbali sheria ya fedha ya mwaka 2023 ili kuwanusuru Wakenya kutokana na gharama kubwa ya maisha.
All Kenyans look on you as their president to do the needful. We once again appeal that your administration repeals the Finance Bill 2023 so as to review the heavy taxation burden it imposes on Kenyans, maintaining the prevailing tax levels which give Kenyans a chance to recover their livelihoods and inspire hope in their future.
Baraza hilo vilevile limekemea mbinu za kiongozi wa upinzani Raila Odinga na muungano wa Azimio la Umoja za kuandaa maandamano, likisema zinaathiri mustakabali wa nchi.
The current push for mass action is pushing the country into insurrection. The tension, violence, and the shedding of blood is making the situation worse for the people of Kenya.
Msemaji wa ofisi ya haki za kibinadamu wa shirika la Umoja wa Mataifa Jeremy Lawrence, katika taarifa yake kwa vyombo vya habari ameelezea wasiwasi wake kutokana na ghasia zilizoshuhudiwa Jumatano na polisi kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji. Shirika hilo linataka uchunguzi kamili ufanywe, huku likitaka haki la kidemokrasia ya kuandamana kama ilivyo katika katiba ya nchi iheshimiwe. Umoja wa Mataifa aidha inahimiza mazungumzo ya wazi ili kushughulikia kero za kijamii, kiuchumi na kisiasa kwa lengo la kupata suluhisho la kudumu kwa maslahi ya Wakenya wote.
It should not get there.
Wakati huo huo, makundi ya kijamii chini ya mwavuli wa mtandao wa Pwani umeitaka serikali ikome kutumia nguvu dhidi ya waandamanaji.
Shooting ama excess force imeenda mpaka kwa shule, mpaka watoto walikuwa tear gas, na tunaona kwamba watoto is a no-go zone. Whether you are a police officer or whoever, we must preserve the best interests of the child in Kenya.
Nafikiria kwamba haya maandamano ni ya Raila Odinga, lakini sasa watu wametoka barabarani kwa sababu watu wana shida. Watu wana shida na serikali lazima ifahamu kwamba maisha yamekuwa magumu, magumu kwa kila mtu.
John Makuba, K24 TV.